Mtumie.
Nikishika nataka niwe huru.
Haina sehemu ya kuwasha hii.
Sababu hizi.
Haina mipango. Tumia hii au weka hapo.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Kama mnavyofahamu tulikuwa kwenye
Bana, inabidi tushike.
basi mtu nisikie.
Eh?
Nisikie. Mimi nataka kuwa free bana. Sio huku hivi. Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Kama mnavyofahamu kwamba tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 23 ilikuwa ni siku ya uchaguzi mkuu wa Simba. Mchakato ulitangazwa na hatua mbalimbali zilikuwa zimepitiwa. Kimsingi kwa mujibu wa katiba ya Simba na mujibu wa kanuni za uchaguzi za Simba ambazo ndizo zimeongoza uchaguzi huu zimefuatwa kikamilifu, na leo hatimaye kura zimepigwa kwa wajumbe pamoja na nafasi ya mwenyekiti. Sitaki kuwachosha, zoezi hili lilianza jana mchana, lakini mpaka sasa siku imepinduka, sasa ni asubuhi, naambiwa ni saa 11 alfajiri tunawatangazia matokeo. Lakini kabla ya kutangaza matokeo, niseme nilizungumza kabla na narudia kwamba akidi ambayo tulikuwa tumefunga nayo ilikuwa ni ya wanachama waliojiandikisha walikuwa ni 2363. Idadi ya kura halali ambazo zimepigwa zilikuwa kura 2356, lakini katika kura hizo kwa ujumla wake idadi ya kura 7 ziliharibika katika mazingira tofauti tofauti. Hivyo tayari tushapata idadi ya kila mmoja amepata kura ngapi kwa maana ya waliogombea nafasi za wajumbe pamoja na nafasi ya uwenyekiti. Tukianzia mtu ambaye mgombea amepata kura ya chini kabisa, wa kwanza anaitwa Idi Halifa Kitete, yeye amepata idadi ya kura 210. Anayefuata ni ndugu Aziz Mohamed, yeye amepata kura 230. Anayefuatia ni Engineer Rashid Mashaka 50, yeye amepata kura 530. Anayefuatia ni ndugu Abakari Zebo, anafahamika pia kama Afande Abu, yeye amepata kura 583. Anayefuatia, sorry kidogo, kuna kama maelekezo hapa niulize dakika moja. Anayefuatia ndugu Abakari Zebo, Afande Abu nimemsema amepata kura 583. Anayefuata ni ndugu Abdalla Rashid Mgomba, yeye amepata kura 681.